Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amin. Amma ba'd. Ama ndugu Waislamu, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwezesha kuhudhuria katika hadhara ya kumtaja na kumkumbuka Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ingawa mashekhe ni wengi, huyo alonisimamisha mimi niseme naye ni shekhe, ingelitosha kuzungumza, na kama sio yeye, tunao wazee wetu kina Shekhe Yahya Bomoa, kina Shekhe Mwarobaini, kina Shekhe Siraji, tunaye mzee wetu kabisa Shekhe Aidi na mashekhe na mashekhe, kuna kina Shekhe Izmamu, kuna kina Shekhe Twaib, wapo wengi sana. Tunaye shekhe wetu Shekhe Saidi yupo hapa, na mashekhe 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 na mashekhe, lakini imesimamishwa mimi nizungumze, na mimi huwa mara nyingi napenda akiwepo mwenzangu naye azungumze na mwingine azungumze. Tuko katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ni mtukufu, mtume ambaye ni bora, kama aya nyingi zilivyokuja kuonyesha utukufu wa Bwana Mtume na ubora wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah alipomwambia mtume wake wa innaka la'ala khuluqin adhim, hii ilitosha kuwa ni sifa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wewe kila utakavyosifu huwezi kuipita aya hii. Kwa mtume ni mtu mkubwa na ni mtume ni bora sana. Allah subhanahu wa ta'ala akiwa anazungumza anasema, annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum, kuonyesha ubora wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah anasemaje? Annabiyu, mtume, aula ni bora sana, bilmu'minina ni bora kwa waumini. Akasema min anfusihim, hao waumini kuliko nafsi zao. Yani mtume alivyokuwa bora kwa waumini kuliko nafsi zao. Ubora wa mtume kuliko nafsi zao. Yani ikitokea mahala kufa mtume na kufa wewe, ufe wewe, mtume abaki. Hata siku moja Saidna Umar aliulizwa na mtume, Umar, wewe wanipendaje mimi? Umar akasema, ninavyokupenda nakupenda kuliko kila kitu, lakini na wewe nawe washindwa na nafsi yangu. Ikiwa swala la kufa utakufa wewe. Mtume akamwambia Umar, bado nenda katengeneze tena. Umar akakaa, alipokuja ambia, sasa ya Rasulullah, niko vizuri. Au uko vizuri vipi? Asema, nakupenda wewe kuliko ninavyoipenda nafsi yangu. Ikitokea kufa nife mimi, wewe ubaki. Annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim. Angalia Saidna Abubakar. Saidna Abubakar wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam atoka akimbia aelekea Madina, idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Hapa ni Abubakari na Mtume wako ndani ya jabali, ndani ya pango. Abubakari amwambia Mtume, amwambia ya Rasulullah, hawa jamaa hivi walivyofikia hapa, lau mmoja wao aangalia tu washatuona hawa. Abubakari akawa alia, Idh huma fil ghar idh yaqulu liswahibihi. Kuna watu wasema eti Abubakari ni kafiri. Abubakari ni nani? Abubakari ni kafiri. Abubakari akimbia na Mtume. Ni msafara gani ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aikimbiza dini akatoka na kafiri? Ni yupi? Angalia Nabii Nuh, kuna mtu kuliko mwanawe? Kuna kumzidi mtoto? Lakini Nabii Nuhu baada ya kuingiza watu katika jahazi, mtoto wake akakataa, amwambia mwanangu ingia katika jahazi. Mtoto asemaje? Saawi ila jabalin yasimuni minal mai. Amwambia baba, una nini wewe? Mimi nitapanda juu ya jabali litanihifadhi na maji. Nuhu amwambiaje Mungu? Mungu uliniambia niingie na watu wangu, na huyu mtoto wangu kwani sio katika mwanangu? Mungu alimwambiaje Nuhu? Nuhu, usiwe katika watu wajinga. Allah subhanahu wa ta'ala alimkemea sana Nuhu wakati ataka mtoto wake aingie kwenye nini? Kwenye jahazi. Mtoto wa Nuhu alifanyaje? Si alighariki? Kwa nini alighariki? Mtume hawezi kutoka safari ya kuikimbiza dini akatoka na kafiri. Sasa hii safari mtume aikimbiza dini hapa, aongozana na Abubakar, idhhuma fil ghar idh yaqulu li sahibihi, wakati aliposema kumwambia swahibu wake. Idhhuma, wa pili alikuwa ni nani pale? Ni Abubakar. Idh yaqulu li sahibihi, ni nani swahibu wake?
Abu Bakar.
Alafu awe kafiri huyu,
Allahu akbar.
huyu awe ni kafiri huyu.
Allahu akbar.
Amwambia la tahzan, eti wana maneno wasema ingekuwa na imani engelia. Maana yake Abubakari alilia ndani ya nanino, ndani ya lile jabali. Kwa nini alilia? Ni ile annabiyu aula bilmuminina min anfusihim, ndicho kilichomliza Abubakari. Abubakari alia, aona kufa mimi Abubakari hakuna neno, akifa mtume Uislamu ndo hakuna. Ndicho kilichokaa kikamliza Abubakari. Sasa ambu asema Abubakari alilia. Kulia kwa Abubakari kuna nini? Muangalie Nabii Musa, alafu mfananishe na Abubakari, alafu nani kafiri zaidi? Ikiwa hiyo ndio hoja ya ukafiri. Nabii Musa wakati atakatumwa kwa Firauna, Mungu alimwambiaje Nabii Musa aliposhikia kuna neno, kesho ukitaka tena nitakwenda tena? Wewe ungesemaje? Ya Rasulullah, mimi sirudi tena, sikujua kama itakuwa hivi. Lakini Masudi asema ukitaka nirudie nitarudia tena. Sasa Masudi wameongozana na mtume, mtume ndafikishia majini. Walipofika pale, Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anaanza kushuka yale majini, likashuka jini la kwanza na vitu, akashuka majini pale, akashuka majini. Mtume wakati anahutubia majini apiga kelele, kwenye kuluhia ipo habari hiyo, piga makelele na nini. Ibn Masudi asema ilifikia mahala mimi nikimbie nitoke nimshike mtume, hapa kaliki tena twenzetu hapa. Lakini Masudi asema ilipita kwenye moyo wake, lakini Masudi hakufanya hivyo. Leo usingemwacha mtume peke yake, moto uliokuwepo wa majini pengekalika tena hapo, tutakuja onana baadaye bwana. Lakini Masudi hakuondoka. Annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim. Angalia kisa kila siku chasemwa cha Zaidi. Zaidi alipoongoza na mtume kwenda Taif, kwenda kulingania dini, wakati mtume apigwa mawe, Zaidi aliyakinga yale mawe ili mradi asimpate mtume. Ye karukia huku, mara jua limepiga kule, ye karuka huku, mawe yampiga, lakini wanaopiga ni wengi na mtume ampata hivyo hivyo. Lakini yote ni nini? Ndio hiyo annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim. Kwa hiyo mtume ni bora.
Na sisi pia twapoteza usingizi wetu, tumeacha usingizi wetu, tumekaa hapa, mashekhe wamekaa hapa, wamtaja Mtume, wasimamia hapo hapo, annabiyu aula bilmuminina min anfusihim. Kwani wewe ukienda ukilala ile nafsi haipati ladha? Nafsi haistarehe. Lakini umeacha kuistarehesha nafsi yako, kuipa usingizi nafsi yako, umekuja kaa hapa kumtaja nani? Kumtaja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na hili halikuishia wakati huo tu, annabiyu aula bilmuminina min anfusihim, sio wakati huo. Annabiyu aula pale ilipotajwa muminina ikasifiwa ile jumla tusmia, iliposifiwa bilmuminina, hiyo ni istimrari, tuendelea tu tena.
Allahumma salli ala.
Kwani waumini wamekwisha?
Bado hapo.
Hii kuacha kufanya kazi kwake ni kusha waumini tu, si ndio ilivyokaidiwa hii? Annabiyu aula bilmuminina. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala kuonyesha ule utukufu wa mtume na ukubwa wake akasema wa azwajuhu ummahatuhum. Alafu unasema unajifananisha na mtume, kufa one mke wako kama ataolewa,
Sallallahu alayhi, sallu ala nabi,
au sivyo? Allah semaje? Wa azwajuhu, na wake wa mtume, ummahatuhum, ni mama zenu, maanake ni marufuku kuwaoa. Wewe unafikiri kina Aisha wangeachwa hivi hivi? Wewe unafikiri mpaka mtume mwenyewe anasema mimi katika wake zangu nampenda Aisha, wewe unafikiri alikuwaje? Sasa unafikiri mtume baada ya kufa ingebaki hivi hivi? Lakini Mungu anavyojua ubora wa mtume wake na anavyompenda, akalinda heshima ya mtume wake, wa azwajuhu ummahatuhum, na wake zake nyinyi ni mama zenu, haifai kuwaoa tena hawa. Angalia ubora wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe ngoja ufe, alafu mke wako mzuri.
sallu ala nabi.
Wa idha sakhara alilahu unasan lisaidin fa innahum suadau. Bwana, naona muda umekimbia sana, umeenda. Basi nitoe tu Ustadh Hashir, ilikuwa tuongozana naye kwenye msafara huu, lakini amedharurika, kwa aliniambia nimuombe au nimtakie radhi kwa watu wa Itolwa. Yeye alikuwa naye tuwe naye katika msafara, lakini alipata dharura. Ilikuwa tuwe pamoja tuongozane kabisa, lakini kuna dharura imemtokea, hatukuwa naye. Lakini mwakani Mungu akitupa uzima na uhai, tutashirikiana naye katika hadhara hii ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na pia salamu nyingi kutoka kwa mudhiri wa Zaharau Sheikh Makata bin Sheikh Suleiman, anawaambia ilikuwa pia naye awe pamoja na nyinyi, lakini mambo yamemzonga ni mengi, kwa sababu kwake ni kipindi kigumu baada ya kuondokewa na mzee wetu Sheikh Mwenye Khamis, yeye ndo ameshika nafasi ile. Kwa hiyo bado ana mambo mengi ambayo anatakiwa kuyapanga na nini na nini na nini, lakini sasa mwakani twaweza tukawa naye. Na pia amenituma niwaambie Zaharau Day, anawaomba watu wa Itolwa muhudhurie katika Zaharau Day, tuwe pamoja kwenye Zaharau Day. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Salamu.